Excuse me boss, nilikuwa nimekuja kurudisha shukurani kwa ile pesa ulinisaidia nikapeleka mamangu hospitali.
Mm. Mm. Oh, eh. Anaendeleaje lakini?
Ako poa, hata amejistajiwa kwa nyumba.
Wamemdischarge leo asubuhi. Na shida ilikuwa gani?
Alikuwa na shida ya maini, ilikuwa imetoboka toboka, alikuwa na shida.
Mm. Eh, wacha tu.
Na sasa amebaki na nani nyumbani?
Kuna ule sister yangu mwenye alileta mtoto.
Oh, huyo mwenye alikujanga na mtoto.
Oh, ule mwenye alikujenga hapa na mtoto ule.
Eh,
Oh, na mtoto anaendeleaje na yeye?
mtoto ako sawa, ndio ile kung'ang'ana ng'ang'ana niwatumie pesa ya matunda nyumbani.
Mm.
Eh,
Ah, kuna shida. Iko sawa?
Ni sawa Mwende, haina shida, mama atapona.
Mm. Mm. Mama atapona, usijali, sawa?
asante.
Usikuwe na wasiwasi, wewe fanya tu kazi. In case kuna unatakikana nyumbani useme tu mapema, sawa?
Eh,
Tunaweza hata kupea nafasi ukimbie umuone ndio urudi. Si ni hapa karibu tu.
ni hapa tu karibu.
Ni sawa. Mm.
Boss, nilikuwa na ile ombi ya kama venye nilikuwa nimekuambia unikate mara mbili kwa mwezi, nilikuwa nataka unikate mara tatu.
Mm. Mm.
Ikuje 4,000 4,000.
4,000 sasa badala ya sita sita.
Hiyo ya sita sita sasa.
Mm. Mama hiyo unaonaje?
Haina haja hata tumkate. Si mama amekuwa mgonjwa na wewe ni mfanyikazi wetu. I think
Sasa fanya hivi, hakuna hatutakukata kwa mshahara, sawa? Si mama alikuwa mgonjwa na ulipigiwa simu ako mgonjwa nini, hiyo hatutakulipisha pesa yote.
Ugonjwa haiambiangi mtu inakuja.
So utapata tu mshahara wako kamili, sawa?
Asante boss. Asante.
Hatutakukata. Na wamekula nyumbani, wako na chakula, matunda nini hiyo ma.
Governor, hata kama ndo kukua Red Cross.
Mm.
Si umesaidia kutosha mpaka Mwende ameshashukuru. Unataka kujua kama amekula alafu?
Si tunaweza watumia hata pesa kidogo hata ya lunch ama nini.
Governor, haki, governor, hii kusaidia yako iko too much. Mwende amesema vizuri, alikuwa amekwambia mkate mshahara. Tumeshakubaliana usimkate, tumemsaidia. Unataka bado kuuliza kama wamekula nyumbani? Governor kweli?
Mama Angel, mama ya Mwende ni mgonjwa.
Najua. Najua, governor, najua amekuwa mgonjwa na hata hivyo Mwende tumemsaidia, tutamkata mshahara. Unataka mpaka kujua kama wako na chakula, unataka kufanyaje?
Si tunaweza tumia hata kama 1,000 ama 2 ya chakula tu at least wakule.
Hey! Governor, hata kama Yesu hakuwa anasaidia watu hivyo, governor, kufika hiyo kiwango. Wacha kujifanya Red Cross hapa wewe. Umesaidia Mwende ya kutosha, mshahara tumesema hatutamkata.
So okay, sawa, okay, sawa Mwende basi mama atakuwa sawa, usijali, sawa?
Mshahara yake atakuwa anatuma huko pesa ya chakula. Sijui ako na chakula, mtoto ni mgonjwa, mpaka unataka kuuliza kama mtoto amelipa school fees. Shame on you. Mwende tu ufanye kazi yako.
Mama Angel, saa ingine unakuwa tu kind kidogo.
Hakuna kind gani? Nimekuwa kind ya kutosha governor. Nimekaa hapa nimevumilia. Umeona leo venye nimekuwa mtu mzuri?
Na mimi sijakataa wewe ni mtu mzuri. Si wewe ni mwanamke mzuri.
Waacha kukua mzuri excess. Kwanza watu wenye wako na roho mzuri waishingi kwa hii dunia siku nyingi. Ujirekebishe wewe. Saidia mtu kwa kiwango, si kuenda sana. Ati mko na chakula, mmelala usingizi, mmeota nini? We, ujirekebishe. Umesaidia Mwende hapo, vitu zingine wacha mwenyewe achukulie hapo. Ama unatakanga Mwende?
Sasa kutaka Mwende imetokea wapi tena na wewe?
Unaulizia mtu unataka huyo mama yake. Unataka mama yake apone umuoe.
Huyu nani mwanamke huyu mwanamke wapi huyu?